Tumerejea tena na asante kwa kuendelea kutufuatilia muda huu pengine unaweza ukawa ni muda wa kupata staftahi au inapofika saa 2 hapo saa 3 mambo yanaanza kuwa vizuri, lakini pia mchana unapata chakula cha mchana, jioni unapata chakula cha jioni, unaita chajio wenyewe. Lakini sasa hivi vyakula lazima vipatikane, kwa maana ya kwamba kama ni unga, mahindi, maharage uweze kuwa nayo ili uweze kutengeneza mlo. Sasa changamoto inakuja pale ambapo bei za mazao ama za nafaka hizi zinazidi kupaa na kwa maana ya bei ya mazao, lakini pia hata ukienda dukani kwenda kununua kama ni mchele, kama ni maharage, unga, basi bei zimekuwa kubwa, na mjadala huu umekuwa ukiendelea kwa kiasi kikubwa, mjadala ambao pia tutakuwa nao hapa kuweza kuona namna ambavyo pengine linaweza likafanyika jambo ili basi kutuwezesha kupata mlo kama ambavyo tunahitaji, kama ambavyo inastahili, sio kula mpakani, kwa maana ya chakula cha mchana na cha asubuhi unavichanganya vyote kwa pamoja, afu cha usiku na cha mchana na chenyewe unachanganya unakula mpakani. Tunaye hapa Dr. Honest Kessy ambaye ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula kutoka Wizara ya Kilimo. Tutazungumza naye akiwa kule katika studio zetu za Dodoma. Dr., karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, lakini pia tutazungumza hapa na Adam Ngamange ambaye ni mtaalamu wa kilimo, mfanyabiashara pia anajihusisha na masuala ya kilimo katika nchi za Tanzania, Kenya, Zambia, nchi nyingine za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, sio?
Yeah.
Karibu sana Ngamange.
Nashukuru sana.
Lakini pia tunaye hapa Sadi Goha ambaye ni mfanyabiashara wa mazao ya kilimo, mkurugenzi mtendaji wa Lorbax Holdings Group. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Asante sana.
Tuanze na kwako Dr. Honest. Hili ni swala ambalo linahusu chakula na kwa sababu pia unasimamia idara ya usalama wa chakula, hebu tuambie kama nchi, je, bei tunazoziona ni kwamba tuna upungufu wa chakula ama uzalishaji ama hali ikoje kwa upande wa upatikanaji wa chakula kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba hali tunayoiona sasa hivi ni matokeo ya uzalishaji ya msimu uliopita. Kwa ujumla katika kilimo chetu cha nchi yetu huwa tunategemea zaidi hali ya hewa, mwenendo wa hali ya hewa ambao ni unyeshaji wa mvua na mtawanyiko wake. Kama utakumbuka mwaka jana, kuanzia mvua za vuli, mvua za masika, mtawanyiko wake maeneo yote haukuwa vizuri. Na vile vile bei ya mbolea kwa mwaka jana kutokana na athari za uviko, athari za machafuko yanayoendelea kwenye nchi nyingine, bei zilipanda sana hata zikafikia mara mbili. Kwa hiyo na kupatikanaje kwa wakati vile vile msimu mwaka jana ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo uzalishaji kwa msimu huo mwaka jana ambao ni msimu wa 2021 22 kwa ujumla hasa kwenye mazao ya nafaka ulipungua kwa 5%. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba chakula ambacho kitapatikana masokoni, chakula ambacho tutakifanyia biashara na chenyewe kitapungua, ule ujazo, ile volume na yenyewe itapungua. Na kama unavyofahamu kwamba ongezeko la watu linaendelea. Na kama Tanzania ukiangalia ni kwamba nchi ambazo zinatuzunguka, kwa mfano majirani yetu Kenya, wanategemea sana chakula kutoka Tanzania. Kwa hiyo mazao yetu makuu ambayo yalikuwa ni mazao ya chakula sasa hivi yamekuwa ni mazao ya biashara, na ndio mazao ambayo watu wengi wanafanyia biashara na kupata kipato. Mathalan kwa mwaka jana kwa zao la mahindi peke yake tuliweza kufanya biashara ya kwenda nje zaidi ya tani 400,000. Na hizi zote ziliwapatia Watanzania kipato. Kwa hiyo niseme kwamba haya mazao yetu ya sasa hivi yamekuwa sio tu ya chakula, na vile vile ni mazao ya kutupatia kipato.
Kwa hiyo niseme kwamba kikubwa kilichochangia ni kwamba uzalishaji wetu kwa msimu huu haukuwa mzuri sana.
Ndio. Lakini vipi kwa upande wa hifadhi ya kitaifa ya chakula? Je, kipo cha kutosha na pengine wakati ambapo kitahitajika kinaweza kupatikana, kwa maana ya kwamba labda serikali inaweza ikaamua sasa iwawezeshe wananchi baada ya kuona hali ya bei imezidi kuwa tete?
Asante sana. Ni kwamba hata sasa hivi tunavyoongea sasa hivi hifadhi ya chakula ya taifa inasambaza chakula na mpaka sasa hivi imeshasambaza kwenye halmashauri zaidi ya 60 ambazo tuliona hali ya upatikanaji wa chakula na kipato cha maeneo yale ni kidogo, na tukipeleka chakula pale kinauzwa chini ya bei ya soko na kinauzwa moja kwa moja kwa mwananchi wa kawaida. Na navyoongea sasa hivi zaidi ya tani 30,000 tayari zimeshasambazwa katika vituo zaidi ya 160. Ndio.
Sasa.
Naam, na shukran sana. Turejee hapa studio kama mtaalam wa masuala ya kilimo. Nini mtazamo wako juu ya hali ambayo inaendelea?
Kwanza nishukuru kupata nafasi hii.
Naam.
Naona huu mjadala umekuwa mrefu sana hapa. Jana tukiwa bungeni watu wanapambana kuhusiana na bei, wanasema tunamlinda mkulima, tunamlinda mfanyabiashara. Nimefurahi kupata nafasi hii pia. Mimi naangalia tofauti kidogo kwa sababu hata wakati nakuja huku, wakati naongea na wadau wangu kaniambia, Adamu, unakwenda kwenye TV, please usiende kuhamasisha kuhusu kuuza mazao nje, kwa sababu na export mazao. Kwa sababu tuna uhaba na watu wanaamini kwamba sisi tunaofanya hamasisho la kupeleka mazao nje pia tunachangia kwa njia moja kufanya mazao yawe machache Tanzania na kiasi kwamba bei inafanya nini? Inapanda. Lakini kidogo naona ni tofauti kwa sababu Tanzania ni kubwa sana. Kuna haja ya kufikiria makubwa zaidi ya kufikiria haya tunayofikiria sasa hivi kwamba ni kwa ajili ya kulisha Watanzania peke yao. Kwa sababu mimi naona sekta ya kilimo imekaa kama piece piece, yani haijaunganishwa. Na ikuwa piece piece inasababisha production inakuwa iko chini.
Haijaunganishwa kivipi?
Haijaunganishwa. Kuna haja ya kuunganisha chain ya kutoka shambani mpaka sokoni ili kuimprove production. Hivyo ninavyoongea sasa hivi hapa inawezekana communication haijakaa sawa sawa kati ya uzalishaji na matumizi ndani hata nje ya nchi. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu kuna haja ya kusaidia kuwekeza kwenye sekta ya kilimo in a very serious, in a very serious. Bado tunaungaunga kwenye kilimo. Bado tunaungaunga kwenye kilimo. Kwa sababu yes.
Lakini Adam, uwekezaji upi unaozungumzia? Kwa sababu bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka zaidi ya 100% kutoka bajeti ambayo ilikuwa haifiki hata bilioni 4, sasa hivi tunazungumzia bajeti ya zaidi ya bilioni 900, ilikuwa haifiki hata bilioni 400, sasa hivi inafika zaidi ya bilioni 900.
Lakini kumbuka wakati huo na wakati huu ni vitu tofauti. Population wakati huo Tanzania kipindi hiko na Tanzania leo.
Lakini tunazungumzia tofauti tu ya mwaka jana na mwaka uliopita wa fedha na mwaka huu, kipindi cha mwaka mmoja tu. Baada ya mwaka mmoja tu tumeona ongezeko hilo la bajeti.
Tumshukuru Bashe ana idea, Waziri Bashe ana idea ya kufanya block farms. That's one of the idea ambayo nafikiri tufikirie kuchagiza katika upande wa production, upande wa ile movement yote mpaka sokoni. Kwa mfano, ukienda Nairobi tu airport utakuta kuna big warehouses, yale maghala makubwa, ni kwamba hapa kuna uzalishaji unaoendelea, lakini bado sisi kwetu warehouse unazihesabu. Kwa maana nazungumzia production ambayo haionekani moja kwa moja. Kwa iko haja ya ile chain nzima. Kwa maana wewe sawa, kwamba kuna ongezeko la budget, lakini budget hiyo ina affect production kiasi kwamba iweze kukidhi mahitaji ya ndani na mahitaji ya nje. Kama production inakuwa kubwa, sidhani kwamba tutakuwa na changamoto hii. Kama uwekezaji uko mkubwa, sidhani kwamba changamoto hii. Nenda Malawi tu hapa. Nenda Zambia. Utakuta mashamba makubwa ya uzalishaji. Yale mashamba makubwa ya uzalishaji yanaweza yakapush. Tanzania unajua ni feeder. Ni feeder wa mazao mengi, sio tu East Africa. Ukienda hata India, wana feed mazao mengi kutoka hapa, korosho, mchoroko, mbaazi, viko vitu vingi. Lakini sisi Tunalisha.
Tunalisha.
Sisi tumejipanga vipi katika uzalishaji? Ukienda kaangalia mashamba ya choroko ni aibu. Ukienda kaangalia mashamba ya mahindi ni aibu. Kuna vipisi vipisi vya mashamba. Iko haja ya kuwa na ile estate farms.
ambako natamani wafanyabiashara wakubwa waongeze kule na serikali pia iwekeze kule, kwa maana kwamba tukiwa na mfumo mkubwa wa uzalishaji, hii swala la mfumuko wa bei angalau inaweza kupata nini, kupata solution. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni kwamba bado uzalishaji wetu ni mdogo na umeungwaungwa sana badala ya kufanya production ambayo iko full chain.
Goha, hali ya soko ikoje? Kwa sababu umekuwa ukifanya biashara si tu Tanzania.
Hali ya soko ni nzuri kwa sisi wafanya biashara, lakini kama anavyosema Bwana Adamu, changamoto bado ipo kwa sababu soko linategemea uzalishaji na uzalishaji ni mdogo sana kwa kipindi hiki. Umeona, kwa mfano Kenya peke yake unaweza kupata oda ya labda tani 100,000, lakini kwa Tanzania kuipata tani 100,000 is a very big challenge. Utatumia effort kubwa sana. Umeona? Na nafikiri serikali inajitahidi sana kwenye swala zima la ku make sure kwamba wakulima wanapata faida, lakini kama alivyosema Bwana Adamu, pia bado wakulima wetu hawajawa well organized, kwa sababu serikali imewekeza kwenye mpango wa mbolea, lakini bado pia wakulima hawaja take full opportunity ya kuweza kuichukua hiyo mbolea, bado kunakuwa na chenga chenga. Umeona? Kwa hiyo soko ni zuri, lakini uzalishaji bado ni mdogo. Uzalishaji ni changamoto sana. Yeah.
Sasa turejee kwa Dr. Honest. Dr., tumeona hapo changamoto za masuala ya uzalishaji zinazungumzwa, lakini pia changamoto za biashara yenyewe na kipi kiwe kipaumbele wakati huu. Mara kadhaa Waziri Bashe amekuwa akisisitiza kwamba ataendelea kutoa vibali na wizara haitazuia watu kufanya biashara ama kwenda kuuza mazao yao nje ya nchi, lakini kuna mitazamo ya baadhi ya wadau wakiona kwamba sasa wakati huu ambao chakula ni kidogo, basi pengine tusiwatie moyo sana watu ambao wanataka kukipeleka zaidi nje ya nchi. Unachukuliaje haya maoni ya wadau?
Nashukuru sana kutoka studio. Nishukuru na maoni ya wenzangu walioko Dar es Salaam. Mawazo yao nakubaliana nayo. Katika kilimo chetu, mahali ambapo tukigusa tutaona matukio makubwa ni kuongeza tija, na hii tija tutaweza kuiongeza kwanza kwa kuwa na uhakika wa maji, tukiwa na uhakika wa mbegu bora, tukiwapanga wakulima wetu. Na sisi katika bajeti ya mwaka huu ambalo ongezeko limeongezeka zaidi ya mara tatu, vipaumbele vyetu vikuu ndio hivyo kwenye umwagiliaji, tuvune maji ya mvua kwa kujenga mabwawa makubwa kwenye yale maeneo ambayo ni strategic, alafu vile vile kuongeza uzalishaji wa mbegu zipatikane kwa bei ambayo mkulima ataimudu, na shughuli za ugani kuweza kuwasimamia hawa wakulima vizuri, na vile vile kuwekeza katika miundo mbinu ya hifadhi, hasa maghala ambayo yataanzia katika madogo madogo katika ngazi ya kijiji na yataunganika mpaka kwenye center ziwe katika mkoa, ambapo sasa kwa mfanyabiashara ile gharama ya kufanya aggregation itakuwa tumempunguzia. Kwa hiyo kubwa ambalo tunajitahidi kufanya ni kwamba sio kujilinda, ni kutumia hii fursa kwamba hii ni biashara na ambayo sasa kama taifa tutafaidika katika kupitia kilimo. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo nafikiria tukilifanya kwa pamoja na tulifanya kama serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi, basi tutakuwa katika hali nzuri.
Sawa sawa. Turejee kwenu katika hili ambalo mmezungumza kuhusiana na uwekezaji wa kina kwenye sekta yenyewe, biashara ambayo inafanyika, lakini kwa hali iliyopo hivi sasa, kila mtu analia na bei, kila mtu anasema kwamba jamani, hizi bei zimekuwa kubwa, na kwamba kuna watu wengine kutokana na bei kuwa kubwa wanashindwa pia hata kupata mlo kamili wa siku. Unadhani kwa ufupi kwanza, kabla kuona maoni ya watu wengine pia, unadhani kwa wakati huu ni jambo gani la dharura linaweza likafanyika? Kwa sababu mengi ambayo ameyazungumza ni mambo ambayo ni mipango ya muda mrefu, kwa mfano uwekezaji na vitu kama hivyo, lakini kwa katika hali tuliopo hivi sasa ni jambo gani la dharura linaweza likafanyika?
Nafikiri kama alivyokuwa anaongea mheshimiwa pale kwamba Kuangalia na akiba ya serikali imekaaje. Serikali wana intervene vipi katika hiyo mfumo mzima wa distribution, kwa sababu ukiangalia sana kuna swala la hawa madalali na wanachangia sana kwenye mpango mzima wa usambazaji wa chakula. Ukienda masoko yote kabla hujaingia kwa walaji unakutana na madalali. Je, kuna mfumo gani ambako hawa madalali wasiwe sehemu ya chain ya kilimo? Kwa hiyo hiyo inawezekana pengine serikali ikaingilia kuona hii mifumo ya madalali imekaaje kwenye kupunguza hii price changes, kwa sababu hata jana wakati tunazungumzia kwenye upande wa ubunge ni kwamba bei ya mchele ukienda kwenye Wizara ya Kilimo wanakuambia 2900, ukienda soko 3500. Kwa hiyo kuna maana hapa kuna gap ambayo kuna watu hapa katikati wana control price. Kwa hiyo kuna swala la udalali, kuna swala la stock ya chakula serikalini. Nadhani wanaweza angalau wakapunguza changamoto yao kupanda kwa bei za mazao.
Lakini pia nafikiri madalali wana bei inaenda juu kutokana na demand. Mimi unapopokea oda huku na huku, huyu anakuambia 3,000, huyu mwingine anakuambia mimi nitakupa elfu mbili mia, I mean 3,200. Kwa hiyo price automatically inaenda juu. It's the same thing like a stock. You see. Kwa hiyo nafikiri kwenye kilimo inabidi tu focus kweli kweli, kwa sababu kilimo hakina dharura. Lazima tuandae mazingira kwa muda fulani ili iweze kutukava pia kwa muda fulani. Hatuwezi kusema jambo la haraka lifanyike. Jambo la haraka litakiwa kufanyika jana. Yeah, for my opinion.
Lakini tunazungumzia katika hali ambayo sasa bei zimepaa. Si, ni kama ilivyokuwa kwenye mafuta. Ifanyika jambo la dharura la kuweka, la kusubsidize, la kuweka ruzuku kwenye mafuta. Ndio ninachokizungumzia.
Ruzuku inawezekana, lakini for my opinion ruzuku sio jambo la sustainable.
Sijasema kwamba na huku iwepo ruzuku.
Kwa sababu at the end of the day ina maana kama serikali itakiwa ifocus kwenye kitu fulani, inatoa ile fund inapeleka kwenye ruzuku, which is very good thing, lakini pia lazima tuangalie sustainable solution kwa sasa hivi, kwa sababu tukifocus tu kwenye ruzuku, sisi kama wafanyabiashara tunaona changamoto, umeona, kwenye swala la ruzuku na kwenye swala la mfumuko wa bei, lakini tukiwa na sustainable solution tunaweza kupiga hatua within maybe 3 to 5 years tunaweza kuwa tumepiga hatua. Lakini kwa sasa nafikiri sawa ruzuku itumike, lakini pia tu focus kwenye swala zima la kutafuta solution ya muda mrefu. Yeah.
Shukran sana kwa hayo. Tusikie sasa maoni kutoka kwa wadau mbalimbali pia wa masuala ya kilimo.
Albert Mwamtobe, hii ni mnunuzi wa mahindi. Haya mahindi nayatoa vijijini ambayo nanunulia kwa wakulima wako vijijini. Kwa nikishakusanya kutoka vijijini, nikikusanya kwenye vituo, baadaye wanazileta hapa godown. Kwa nikisubiria angalau biashara kupeleka sokoni. Kwa bei zilizopo sasa hivi ni bei ambazo zimekuwa ni rafiki, ambazo hata kwa mkulima mwenyewe sasa hivi kidogo anaona manufaa kidogo ya kilimo. Tofauti na miaka mingine, angalau ulikuwa unakuta bei zinauza shilingi 30,000 kwa gunia mpaka 50,000 bei za mwisho. Lakini sasa hivi at least tunashukuru utawala wa mama Rais Samia kwa kuwa sasa hivi bei tunaziona sasa hivi zinasoma mpaka kwa gunia 94,000. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali, na mimi pia napata manufaa baada ya kupeleka sokoni, kwa sababu na mimi siuzi, kwa sababu natunza sasa hivi, angalau nasubiria wakati ufike mwafaka, nikiangalia sokoni kumekaeje, na mimi ndipo nayauza. Upatikanaji wa mahindi vijijini ni kweli sasa hivi umekuwa ni mgumu, na kwa sababu ni kwamba asilimia kubwa wengi walikuwa wanatoa pale kipindi wakati wanapanda mahindi, tulikuwa tunaweza kupata wakati wanaandaa mashamba, lakini sasa hivi tayari watu waishapanda, kwa hiyo kidogo upatikanaji wa mahindi kumekuwa na shida. Kwa tunajaribu kwa kuwa tu tunatumia majina kwamba mtu anakuwa na mawasiliano yako, unapohitaji, anapotaka kutoa mahindi anakupigia simu. Kwa isha kupigia simu unaenda kuangalia mahindi kwamba yana sifa, yana ubora, kulingana kwamba sasa hivi tayari muda pia nao umeshapita kwa muda mrefu, kwamba mahindi mengi asilimia sasa hivi yanakuwa yamebunguliwa, yameshaharibika. Kwa hiyo lazima ukayapitie, ukayahakiki, uiangalia kama yana ubora, ndipo tunayapata mahindi. Lakini asilimia kubwa mahindi tunayapata kwa shida, kwa sababu muda tayari umeshaenda sana kwa wakati huu.
Jina langu ni Edina Ndekile Mboya. Maharage kwa saizi tunachukua 58, BP 2200. Maana kwa saizi maharage naona bei zote za maharage wateja wanalalamika, na maharage bei zote zinalingana.
Kwa mfano kama hiki hapa, mwaka jana ilikuwa 1800, mwaka huu 2200. 2200 kwa 2400. Wateja wengine wanasumbua, wengine wananunua. Wanalalamika bei.
Ninaitwa Samueli Mamba, mkazi wa Mbozi, mkoa wa Songwe. Kwa kweli bei za vyakula sasa hivi bei ziko juu sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Ilikuwa kwa mfano familia wanakwambia tunaomba tukanunue maharage, maharage ile BP unakuta ni shilingi 1000, sasa hivi 2500. Haya, mchele wanakwambia tunaomba shilingi 35,000, lakini sasa hivi ni zaidi ya shilingi 50,000 kwa debe, na maharage ni hivyo hivyo. Yaani bidhaa karibu zote za vyakula bei zimepanda, ziko juu. Sasa tunashindwa, tunapambana nazo hivyo, lakini ukweli kabisa maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu ya hivi vyakula vimekuwa na bei ya juu sana. Kwa hiyo hatuna namna. Mi naona sijui kitu gani kiangaliwe, lakini hali ndo iko kama hivyo, tunaumia sana kama walaji.
Naam, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali wa masuala ya kilimo kutoka mkoani Songwe, na tumesikia mengi ikiwemo ahueni kwa baadhi ya wakulima na kilio kwa upande wa wateja. Tutasikia pia kwa upande wa kule Zanzibar maoni yao nini ambacho. Tunaelekea kule Zanzibar ambapo hivi karibuni Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwasihi wafanyabiashara kupunguza bei ya vyakula ili kuwapunguzia ukali zaidi pia wananchi ambao kwa kiasi kikubwa kumekuwa na kilio kwa bei ambazo zimepanda. Na aliyesema haya alipozungumza mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwaka huu na wafanyabiashara. Tuangalie sasa hali ikoje mpaka kufikia sasa kwa upande wa kule Zanzibar.
Kwa kweli hali sasa imekuwa ngumu kwa sababu mwaka uliopita ikilinganishwa, ambao umemaliza hii muda mfupi uliopita, na mwaka huu mambo yanazidi kupanda. Ilikuwa tunanunua maharage kwa mfano, maharage tulikuwa tunanunua 2400, sasa 4400. Ni kwamba inawezekana tukasema imepanda kwa asilimia 90 zaidi. Mchele hivyo hivyo, sasa hivi mchele umekuwa mpaka 3600 wakati tulikuwa tunanunua mpaka 1800. Hali ngumu. Kama serikali ina wajibu wa kuzisimamia hizi taasisi zake ambazo zinashughulikia na masuala ya bei, kuratibu bei, kwa sababu utashangaa bidhaa ambayo inazalishwa hapa hapa Tanzania hii hii inakuwa ina bei juu tofauti na bidhaa ambayo inaingizwa nchi nje. Kwa mfano Zanzibar, sisi hapa tukisema mapembe tunajuana ni mchele wa aina gani. Mapembe sisi imefika mpaka 2500 kilo, wakati ilikuwa inauzwa 1000 ikaja 1500, sasa hivi 2500. Hali inaonekana kwamba kila usiku ukicha heri ya jana. Sukari ilikuwa tunanunua 1600 ikaja 800, 2000, sasa hivi kwengine mpaka 2500. Hatujawahi kuona hali hii ya mfumuko wa biashara kupanda katika muda mfupi huu uliopita. Ukiangalia katika hali ya kawaida, unapopandisha vyakula maanake mwananchi wa kawaida unamuumiza. Yeye kipato chake ni cha chini. Kama mchele alikuwa ana bajeti ya mwezi mzima pengine kwa kununua mchele 100,000, sasa atakuwa na bajeti ya kununua mchele 200,000. Ifikirie hii 200,000 kutoka moja mpaka mbili, hii ya pili anitoa wapi? Na mwananchi wa kawaida hana kipato cha kueleweka na hana uhakika wa kipato, tofauti na mfanyakazi wa serikalini. Lakini kwenye ishu ya mafuta, mafuta sasa yamekuwa mafuta ya kula ambayo tumekuwa tukiyatumia, mafuta sasa yamekuwa yanapanda bei mno, na bidhaa nyingine zinapanda bei, lakini bidhaa muhimu zile za chakula ni vyema serikali wakazisimamia. Hizo bodi ambazo zinasimamia, wanasema za kumlinda mlaji, kusimamia, na yenyewe nazo zikafanya kazi ya uhakika na kazi nzuri, kwa sababu katika hali ya kawaida mwisho wananchi watashindwa hata uwezo wa wao kuishi, yani uwezo wa kuishi. Na kama mtu alikuwa na uwezo wa kupata milo miwili, kwa sasa mlo mmoja pia nao na wenyewe ina uwezekano usikamilike.
Karibuni nilikuwa nimefanya tour takriban kama mikoa mitatu, na ukifanya assessment kwamba kwenye eneo la chakula Watanzania sisi hatuna burudani kubwa kama hivyo ambavyo watu wengine walivyokuwa, kama nchi nyingine ambavyo watu walivyokuwa wana burudani zao, sawa eh? Sana sana sisi kuna vitu ambavyo tunavyohitaji katika basic needs za kibinadamu ikiwemo ni chakula. Chakula leo ukiangalia katika eneo la chakula, labda kuanzia unga ndio ambao tunaanza kuzungumza, unga wa sembe umepanda bei maradufu, ulianza huo na ndivyo mpaka sasa hivi bado iko hapo juu. Njoo sasa kwenye mchele ndio majanga kabisa. Sikwambii ukija kwenye matumizi kama vile Maharage ambayo zamani tunasema maharage ulikuwa unakula kama watu maskini, lakini leo maharage unakula tajiri. Kwa sababu nikwambia hivyo, tajiri unakula, unanunua maharage nusu kwa hapa Unguja ambao tuliko, unanunua maharage yako nusu nusu, maharage shilingi 2000 kwa sababu kilo shilingi 4000, hujanunua nazi shilingi 2000, sawa, umetumia shilingi 4000, lakini wakati huo huo kuna makaa. Ina maana hapo makaa hayo utaenda kununua yanaweza kafika shilingi elfu ngapi? Labda kipimo shilingi 2000 ndio ambayo yanaweza kuivisha makaa. Ipime hayo katika hali ya kawaida, maskini anaweza kuafford hivyo mambo? Ina maana hizi ni ngumu. Sasa hebu angalia sasa tunakwenda wapi? Tulipo ni kwamba wanatakiwa kwamba viongozi wetu tunawaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamwomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ingawa hivi karibuni amezungumza na baadhi ya wafanyabiashara kuhusu swala zima la upunguzaji wa bei, lakini bado yani achukue juhudi za upesi na haraka katika swala zima la kutuonyea imani sisi wananchi wake wanyonge.
Naam, ni maoni ya baadhi ya wakazi wa Zanzibar na wadau pia wa masuala ya kilimo, na tumesikia wengi wao pia wakieleza haya haya ambayo tumekuwa tukijadili. Unadhani nini inaweza ikawa suluhisho?
Mimi ukiniambia solution kama nilivyosema awali, production. Na production inakwama kwa sababu mifumo ya kifedha haijakaa sawa sawa. Yaani benki haijakuwa serious kuona kilimo kama fursa ya kibiashara kama zilivyo kwa biashara zingine. Kwa mfano sisi ambao tunafanya export, tuna changamoto kubwa sana katika mifumo ya kifedha kwa maana ya kupata ile financial structure, financial support ili tuweze kuexport kirahisi. Kwa mfano masuala ya SBLC, masuala ya LC, lakini hata ndani mkulima kukopeshwa is a big challenge. Yaani kukopeshwa mkulima kama vile sio anaomba kitu gani. Kwa hiyo natamani kama wangeweza kutengeneza mifumo rahisi ya kuwasaidia watu kupata mitaji huku chini, wakaongeza production. Maanake hii ni sign kwamba kuna gap ya mahitaji pamoja na uzalishaji. Na njia pekee sio kurudi nyuma kusema kwamba tubane. Hapana, ni kwenda mbele kufungulia uzalishaji. Kwa hiyo natamani Benki ya Kilimo, CRDB, NMB wangetikia hii kama task ya kusaidia kuongeza uzalishaji, kupunguza masharti ya nini ya kutoa mitaji. Lakini la pili ambalo naliangalia ni mindset. Unajua bado wakulima wana mtazamo wa kilimo njaa, kilimo shibe, kilimo kula. Si wakati wake. Wanasema kuna kilimo, kuna mazao ya chakula, kuna mazao ya biashara. Mimi nazungumzia ni mazao ya biashara. Tukiwa na mtazamo wa biashara, automatically tutakula. Tukiwa na mtazamo wa kula, maana yake tutashindwa kununua ada, kwa sababu tutajua kwamba nini kwa ajili ya kula. Kwa hiyo kwa Tanzania ilivyo na miundo mbinu tuliyokuwa nayo, natamani sana watu wangebadilisha mtazamo kwamba kilimo ni biashara kama biashara zilizo zingine. Masharti ya ukopeshaji yaende kwa nini? Kwa kusaidia. Of course kuna risk kubwa, lakini tunafanyaje? Kuwe na taasisi ya kibima ambayo itasaidia kupunguza risk ya nini? Ya ukopeshaji. Lakini benki nao wale wafanyakazi wao wabadilike, kwa sababu wafanyakazi wa benki wengi wanajua benki lakini hawajui kilimo. Wangeingia kwa mashambani wakaona kwamba kumbe kuna biashara kubwa kwenye kilimo ambako wao pia mtazamo wao ubadilike. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema nini cha kufanya, watu wa benki, serikali kwa maana ya financial, benki yao ya kilimo ibadilishe mtazamo kuhusu kilimo, na wakulima wenyewe waone kilimo ni biashara kama zilivyo biashara zingine.
Asante sana Adam Goha kwa wakati unamalizia.
Yeah, kama alivyosema Adam, mindset. Unajua mfano mmoja mzuri, nyumbani ukiwa unafeli watakwambia utaenda kulima. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni sekta ambayo ukifeli ndio unaenda, lakini ni sekta ambayo ilitakiwa iwe namba moja, kwa sababu ili usome ni lazima ule, ili ufanye kazi ni lazima ule.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tuipe priority agriculture sector, na kwa uzuri ni kwamba tumepata mawaziri ambao wako very creative, ni vijana wanaona fursa nyingi sana. So I think it's a very good time now kwenda kwenye kilimo kwa vijana na the entire society.
Sawa sawa. Tumalizie Dodoma, Dr. Honest, sasa ni kitu gani ambacho serikali inawaza wakati huu ambao kwa kweli kama ambavyo wewe mwenyewe unaona kwamba kwa wananchi huko hali sio nzuri na mijadala imekuwa ikiendelea, bei ya nafaka imekuwa juu, labda pengine kama idara ya usalama wa chakula ndani ya wizara, mnawaza nini kwa ajili ya Watanzania kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata chakula katika bei ambayo, na hata kama itashindikana kwenye kudhibiti bei, basi hata kuhakikisha kwamba chakula kinakuwepo cha kutosha, na kama chakula kinakuwepo cha kutosha, maana yake ni kwamba automatically bei lazima itashuka, kwa sababu Supply itakuwa kubwa kuliko demand. Ni kanuni hiyo ya kiuchumi, na maanake ikiwa hivyo pia bei yenyewe itashuka chini. Mnawaza nini kwa upande huo, ama ni kitu gani ambacho mnakifanya kwa ajili ya Watanzania?
Asante sana mtangazaji. Tuseme kwa upande wa wizara tulishaanza kuanzia mwezi wa 8, ni kwamba tuliruhusu mahindi kutoka nchi jirani, maharage kutoka nchi jirani, kwa mfano Uganda, mahindi kutoka Zambia, Malawi, mengine vile vile kutoka Msumbiji, yakawa yanaingia nchini na biashara zikawa zinaendelea. Na mpaka sasa hivi serikali inaendelea kutoa vibali vya kuingiza chakula nchini ili kuweza kuongeza huo upatikanaji. Kwa kipindi hiki majirani zetu Waganda ndio wanavuna msimu wao wa pili, ambapo maharage na mahindi tayari yanaanza kuingia nchini. Shida ambayo tunaiona sasa hivi ni kwamba wafanyabiashara bado wanatumia hii kama fursa ili kupata kuwa na wigo mkubwa wa ile faida. Lakini ukiangalia mahindi kutoka Uganda, kutoka na maharage, bei ambayo wanachukulia mpaka kufika pale mpakani Mtukula, ukilinganisha na ya ndani huku bado kuna faida kubwa ambayo inapatikana pale. Kwa hiyo niombe tu na niombe kwa niseme kwamba hii hali ni hali ya huu mwezi wa pili. Ikifika mwezi wa tatu, maeneo ya Tanzania kwa mfano Kigoma, maeneo ya Mara wataanza kuvuna mahindi. Mkoa wa Kagera tayari pamoja na maeneo ya Geita tayari wameshaanza kuvuna maharage. Kwa hiyo tunatarajia hizo volumes zikishaanza kuingia sokoni, hii hali tunayoiona ya pressure itaanza kushuka taratibu. Na vile vile ile hali ya speculation ambayo ilikuwepo baada ya kutoka ile utabiri wa hali ya hewa, ni kwamba mvua zinavyoendelea kunyesha katika mtiririko mzuri, na wakulima wamelima, wametumia mbolea. Kwa hiyo hali ya mazao mashambani ni nzuri, na tunategemea kwenye mwezi wa 7 wa 8, si ajabu tukapata kilio kingine, wakulima wanasema kwamba wamezalisha sana, hawana soko, tunatafuta tena soko. Kwa hiyo hali ni nzuri namna hiyo. Kwa hiyo tunachukua hatua za muda mfupi ambazo ndio hizi za kuingiza, kuruhusu kuingiza, na hatua za muda mrefu ambazo sasa ni kuwekeza katika eneo la umwagiliaji tuweze kuwa na maji ya kutosha pamoja na mbegu, na vile vile programu yetu ya kuingiza vijana katika kilimo kwa kupatia mashamba katika mfumo wa block farming. Asante sana.
Naam, shukran sana Dr. Honest. Tulimwalika miongoni mwa wachangiaji ambao walipaswa kuwa nasi katika mjadala huu ni Augustine Njegite ambaye naye pia anajishughulisha na biashara ya mazao ya kilimo. Sasa kwa sababu amejiunga nasi wakati huu ambao tunakamilisha mjadala, pengine utupe mtazamo wako Njegite. Kwanza karibu sana, na pengine utupe mtazamo wako, unadhani kwa bei iliyopo hivi sasa ambayo inaonekana kuwa juu, nini kinatakiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba bei hiyo inapungua?
Asante mtangazaji kwa nafasi hii. Cha kwanza mimi kabla sijapenda kutoa mawazo mapya, ningependa kutoa kwanza pongezi kwanza kwa serikali yetu. Nadhani mwezi huu wa kwanza hapa tumemwona Mheshimiwa Hussein Bashe akiwa kule Dodoma, wamezindua programu mpya ambazo zinaenda kusaidia vijana na actually wakulima wote, ambayo tumeona programu hizi vijana watapatiwa mafunzo kule Dodoma, lakini pia watapatiwa msaada kama kianzio na mitaji. Kwa hapo mbeleni tunategemea kwamba sasa bidhaa nyingi zitakuwa zinazalishwa hapa hapa Tanzania, mfano sana sana hizi za nafaka, lakini pia tunaona serikali tayari imeshaweka njia sasa za kuja hapo mbeleni kuleta wawekezaji karibu, ambao sasa hawa watakutanishwa moja kwa moja na wakulima ambao sasa watakuwa wamepewa haya maeneo mbalimbali ambayo tayari yameshatengwa na serikali. Lakini pia tukizungumzia swala la mfumuko wa bei na namna gani tunaweza tukafanya ili kuweza kuondokana na adha hii, nadhani lazima sote tutambue kwamba mfumuko huu wa bei haukuwa siku moja. Ni mlolongo ambao tumeanza nao kipindi kirefu. Kama tutakumbuka, tulianza na mlolongo huu wa wa kilimo au changamoto hizi za mazao toka kipindi kile cha corona, ambapo tuliona tulishindwa kuuza bidhaa zetu kutokana na kufungwa kwa mipaka, lakini pia soko pia lilikuwa baya, watu wengi walikuwa wanaogopa wanajifungia ndani. Lakini pia tumeendelea tabia za nchi mwaka jana, mwaka juzi zimetusumbua, hatujapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo ikapelekea sasa wale ambao tulilima mfano alizeti, basi tuweze kuuza bei za juu kidogo, ili at least na sisi tuweze kupata gharama zetu zile za kulimia. Lakini pia saa hizi pia tunaona tumepata changamoto nyingine tena, kuna vita vinaendelea, kwa gharama za mafuta ya usafirishaji sasa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, gharama zote kiujumla zimepanda. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi kama tunataka tuje na wazo zuri la namna gani tunaondokana na changamoto hizi, nadhani kwanza wote kama taifa lazima tuungane, tuunge juhudi kwanza za serikali ambazo zinaendelea. Maanake wao tayari wameshafanya uchunguzi na tayari wameshakuja na baadhi ya miongozo ya namna gani tunaenda kwanza kukiwa kuanzia mwanzo, kuanzia shambani, uzalishaji, lakini ukiachana na uzalishaji pia wanunuzi, tupate wanunuzi wa mazao yetu, lakini mwishoni kila mtu auze kwa usawa. Kwa mimi nadhani kwa mawazo yangu namna gani naweza tukaondokana na hii, cha kwanza ni kuungana sisi kama wafanyabiashara, lakini pia kusapoti juhudi za serikali ambazo zinaendelea.
Haya, asante sana kwa mtazamo wako huo. Shukrani sana, muda wetu umetuishia. Asante sana pia kwa ushiriki pamoja nasi katika mjadala huu. Dr. Shukrani sana, bila shaka pia umepokea maoni mengine hayo ambayo yamewasilishwa muda mfupi uliopita. Una lipi la kusema kuhusiana na hiyo? Dr., unanisikia? Naona mawasiliano yanakwenda ndivyo sivyo. Dr. Honest, unanisikia sasa? Haya. Ndio. Haya, naona
Ni kwamba maoni yaliyotolewa
endelea.
yote tunakubaliana nayo, ni maoni mazuri ambayo yanajenga na kuboresha sekta yetu ya kilimo. Ni kwamba sekta ya kilimo changamoto zake ni kubwa na haziwezi kutatuliwa kwa muda mfupi, ni za muda mrefu ambao zinahitaji mfumo na zinahusisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwa kuanzia, tunaanzia kwenye vile mambo ambayo ni muhimu. Then mazao yakishapatikana kwa wingi, sasa tunaanza kuboresha mifumo mingine katika huu mnyororo mpaka inapomfikia mlaji. Kwa hiyo niseme mawazo yetu tumeyapokea, na kama serikali na kama wizara tutaendelea kuyafanyia kazi.
Shukrani sana, asante sana Doctor. Asanteni sana pia kwa wakati mwingine. Tunakamilisha hivyo mjadala huu.